Babu ule mtoto wa Kizanzibari.
Sasa ndo yale marashi ya Kizanzibari.
Aka kwa sababu Zuchu anajua mahaba. Wewe unakaonaje Kazuchu? Kazuchu kajanja babu. Zuchu mjanja. Ah, yes, sijaiona. Afu ogopa Mzanzibar. Mzanzibar na
Wanasema Wazanzibar hawana mahaba bwana ya kufanya hivi.
butu. Kwanza Mzanzibar ni mtu tu akikuangalia tu yale macho yake. Ta! Hata uwe komando vipi, hata iwe haisimami babangu itasimama.
Hebu rudia unasema?
Hata iwe haisimami gorofa hiyo, gorofa inasimama.
Kwa sababu huyu ni Mzanzibari au nani?
Mzanzibar kwanza wana macho fulani hivi ya kimahaba. Ya kimahaba babangu. Na sio tu kusema mwanamke, hadi mwanaume wa Kizanzibar.
Na wenyewe najua.
Ila usiogopi kupendwa na mwanamke wa Kizanzibar babangu, uchiti. Ukiona umeingia kwenye penzi la mwanamke wa Kizanzibar, uchiti babangu.
Wanatumia nini sasa mpaka usiweze kuchiti bana?
Mahaba na hekima na adabu, afu wale wanajua dini, sio hizi takataka za mtaani. Kwanza ogopa mwanamke wa Kiislamu.
Wewe Kiislamu ndio unajua sana mapenzi?
Ndio anajua mapenzi ndio. Hivi nikuulize kitu. Hata hawa wanaume ambao wanapenda wanawake zao wakivaa magauni mafupi, maviatu sijui vya hivi, mke wangu amependeza nini na nini. Lakini akija kumuona mke wake kajistiri, kavaa ushungi, anafanya hivi. Hadi anaweza kumwambia mke wangu leo nataka tutembee wote barabarani. Hakuna mwanaume asiyopenda mwanamke wa kujistiri, wa kujiheshimu, hiyo uongo.
Lakini wanaume mbona wao ndo wanapenda waone vile vitu, ndio maana wanawake sasa hivi wanaamua kuvaa nguo fupi ili waonekane.
Nakwambia hivi, ukiona mwanaume anatembea na mwanamke ambaye anavaa nguo fupi, ujue kamkuta hivyo hivyo, kwa sababu hawajazaliwa wote. Akikuta kwenye mazingira ya kimalaya ndo hayo hayo mnapita nayo. Akikuta kwenye mazingira ya kidini ndo hayo hayo baba yangu mnapita nayo. Ndo hivyo mimi ndo nakwambia, mimi mtoto wa Kiislamu ndo maana Harmonize ananitafuta tafuta.
Zuchu yule Zuchu bado maswala yamekuwa mengi. Diamond anawadhalilisha wanaume wa kibongo kumpenda yule ikiwa ana hela nyingi sana. Anashindwa nini kumchukua Beyonce kule akamchukua wasanii wakubwa wakubwa? Kwa nini Diamond anashindwa kufanya hivyo?
Zuchu kafunzwa babu. Zuchu kafunzwa. Ndio maana Diamond hawezi kumwacha Zuchu, hicho ni kitu watu hamjui.
Anampa vitu ambavyo hajawahi kupewa.
Si mnamuona Khadija Kopa? Mumuone vile vile anaimba taarabu. Mimi Khadija Kopa nilikaa naye kiti kimoja kabisa. Ule mama alinishauri hadi mwenyewe niliongozeka. Zuchu sikuwa hivi. Na akamwambia Zuchu kafunzwa babu, wataongea palala, watafanya. Zuchu ashatuka. Hakuna mwanamke wa Kitanzania ambaye ashatukana kama Zuchu. Zuchu ana tako, Zuchu ni akini mtu. Zuchu akikuvalia nguo babu, sijaona mwanamke wa Tanzania ambaye anavaa style, anajua kupangilia mavazi kama Zuchu. Hata Nandy mwenyewe anafanyaga hivi japo mpinzani wake.
Vile Diamond anavyokuwa anatoka naenda nje huko Marekani wapi, unadhani kweli yeye kule atembei na mwanamke mwingine?
Nikwambie sasa kitu kama hujui. Hakuna safari ambayo Diamond anaenda anamwacha Zuchu. Kama kitu hamjui.
Kila show zote za nje anaenda naye.
Mimi nakwambia hivi, mimi ndo nafuatilia mambo ya wasanii. Hakuna shoti ambayo Diamond na ikitokea akamwacha Zuchu, kaenda mwenyewe basi ujue Zuchu ndo kamkatalia. Diamond,
Hivi ikitokea wakaachana kweli kweli, unadhani itakuwaje?
Haiwezekani. Wataachana lini babangu? Hivi Diamond angekuwa wa kumwacha nani? Wa kumwacha Zuchu. Zuchu ashatukana ana sura sijui ya hivi, sijui sura ya hivi. Zuchu ana shape. Ukichukua mguu wangu mmoja ndo mwili wake mzima Zuchu. Bado Diamond hajamwacha. Kwanza kitu hawajui Waswahili, wanavyozidi kumtoka na Zuchu, kumbe ndo wanavyozidi kuongeza mapenzi Diamond kwa Zuchu. Mimi nawaambia kweli, mimi naongeaga ukweli, japo kuna muda nachamba lakini kuna muda najituliza.
Sasa unaamua ni nani pale anabembeleza penzi pale kati ya Diamond na Zuchu, nani ambaye anabembeleza penzi?
Diamond nikuhamishe kama Diamond.
Acha bwana.
Kama kweli wewe unafuatilia mtandao ama unafuatilia mambo ya wasanii. Tangu Diamond na Zuchu wao wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana. Ambaye ushamuona anamfuata mwenzie kumwomba msamaha ni nani? Sio Diamond. Kila akigombana Zuchu, kwanza Zuchu ni mwanamke ana msimamo. Zuchu akisema no ni no, akisema yes ni yes. Zuchu akisema Diamond sitaki na sitaki kweli. Ule msichana ana msimamo, ule msichana alifunzwa. Kweli. Zuchu alisema, alitamka mbele ya Diamond, kuanzia leo nisahau tena kuwa na Zuchu. Diamond mpaka kuja stejini babangu kujidhalilisha mbele ya show ya ukumbi wa watu hivi. Ujue Zuchu kashakata mpaka Diamond kalia kwa Zuchu hadi anamletea sijui zawadi sijui ni ya nini Zuchu yani Zuchu ana msimamo, alikataa live live. Lakini Diamond kamfuata stejini Zanzibar.
Ukumbi wa watu 100 kibao kumwomba msamaha Zuchu. Star gani babangu? Star gani unaweza kumfuata mwanamke wake stejini? Stejini watu hivi, show sio ya kwake. Sio cha kwake kitu hata kimoja. Atoke anapotoka apande ndege, afike mpaka Zanzibar kuja kumwomba mwanamke wake msamaha. Ukumbi hivi unaweza kutoka barabarani umegombana mpenzi wako ukasimama hapa barabarani ukamwomba msamaha mbele za watu. Wewe unaweza? Na ndio sasa sijui watu 10. Ila yeye ukumbi wa watu kaenda kumwomba msamaha kwa sababu unajua Zuchu ana msimamo. Ndio maana Diamond anampenda Zuchu kwa sababu anamuona ule Zuchu ana akili. Wanawake wote wa Diamond wakigombana Diamond, mimi siji baby nimeshindwa kula bila wewe. Baby nimeshindwa kulala bila wewe. Ndio maana Diamond anawaona mataira, haona akili.
Lakini wanasema kwamba Diamond bado yeye anapata penzi kwa Zari kwa sababu amezaa naye, anapokwenda kumwangalia mtoto anapata kitu.
Ana enjoy babu, ana enjoy ndembe ndembe. Lakini kuhusu tena Zari kupendwa, Zari asahau. Kwanza Diamond anafuata miamala. Ukimpa hela atakataa. Ukimtunuku atakataa.
Kwa hiyo Zari na Diamond anategemea hela kwa Zari?
Kitu sasa hujui. Diamond ukiona anaenda kumtunuku Zari kule alipo, jua Zari kampa hela, yani kama vile anafanya biashara. Diamond bila hela msongi babangu.
Wewe.
Atampenda wewe, unaweza kumpenda mama mtu mzima?
Zari mtu mzima hivi?
Ai, mtu mzima babangu anamzidi miaka. Niliona picha ya Diamond. Zari tuseme mfano Zari ndio yupo sawa na mimi. Kwa umbi zake zile. Ilikuwa sijui miaka 2000 sijui na 4 sijui 2000 na ngapi. Nakuja kumuona hiyo miaka wanalingana. Hiyo miaka ambayo sijui 2008 sijui 2000 na ngapi Zari alikuwa sawa na mimi. Kuja kumwangalia Diamond ndio angali anatambaa. Alafu sasa hivi ndio amezaa, sijui kwenye mahusiano, Diamond hawezi kuwa mama mtu mzima. Hivi wewe kusema ukweli, mama yangu mimi anakuzidi wewe sijui miaka mingapi. Ukiwa na mama yangu baba yangu unakuwa na mama yangu, ushawahi kuona mtu anaitwa kibenteni kwa maskini mwenzake? Wapi na wapi? Ushawahi kuona? Ndio akamwambia Diamond anafuata miamala, ndio maana ni mtu tu anasema wewe haujui.
Haiwezekani.
Ile haujui inamaanisha nini? Ile haujui anamaanisha kama yeye anapewa miamala babu. Na ile haujui inamaanisha upande mwingine haujui kama mimi siwezi kumwacha Zuchu, haujui.
Huyo ndio Zuchu. Anajiita Zuchu nani umesema?
Ule anaita Zuchu wa Diamond.
Wewe unaita Zuchu nani?
Mimi naitwa Zuchu Harmonize, Zuchu Piskali.
Zuchu Piskali. Zuchu Piskali, nataka nijue kwanza yule Diamond unaona sasa ndoa yao. Kwa mfano wakikaa labda zaidi ya miaka 5 bila kufunga ndoa. Kuna mmoja ambaye anaweza kukata tamaa kwamba sasa niamue maisha mengine.
Babangu nikwambie kitu. Kama kuna kitu sasa hamjui wananchi. Diamond kashamuoa Zuchu muda tu.
Ashamuoa.
Ila ndoa yao hawaweki dhahiri. Mimi ndo nakwambia kila kipindi cha ile nyimbo wewe utaniua nimeoza da ya Rabbi siemi, ile nyimbo da pale Diamond alikuwa kashamuoa Zuchu. Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo wanaishi mke na mume.
Yaani ule ni mke na mume lakini hawana pupa ya kuweka ndoa yao sijui nini. Ndio maana walimba nalitawachoma sana mlitauma nalitawachoma sana. Walimba litawachoma kwa sisi kuona, lakini hamjui baba yangu, jiongezeni. Mimi ndo nawaambia. Mimi si mwanamke wake Harmonize. Ndio maana najua kila kitu. Mimi mke wake Harmonize baba yangu. Pakitoka Kajala kuishi na Harmonize nafuata mimi.
Zuchu, nataka tumalize, lakini nataka uniambie wewe hapo ni mdada ambaye unampenda Harmonize. Harmonize anapenda wanawake wenye mashepu makubwa. Sawa bwana. Wewe shepu yako sijajua imekaje na wenda akatamani kukuona. Vipi kama ikiwa hauna vile vigezo ambavyo yeye anavihitaji?
Baba yangu mimi sina shape. Nikusimamia hapa bwana mwenyewe utanitaka.
Sasa si bora usimame tu.
Kuna shepu na mizigo.
Kwa hiyo una shepu.
Mimi nina shepu sina mzigo. Kuna mwanamke mwingine babu ana mzigo hadi akitembea mwenyewe anashindwa mguu mmoja kutoka chini kazi. Ya kazi gani kujitesa mimi mtoto watu?
Anaweza akasema labda usimame ili nakuone.
Mimi nina shepu babangu, usinishikilie poa kama unataka nisimame.
Simama.
Ehe. Babangu usinishikilie poa, mimi nina shepu.
Kwani
Unanionaje? Unanionaje? Mimi nina shepu.
Sasa huenda atapenda.
Usinishikilie poa. Kwanza mwake na miguu ya kuonesha. Na miguu. Alafu sijaenda Uturuki. Sijaenda Uturuki mimi mtoto wa Kiha, sijaenda Uturuki.
Haujafanya surgery wewe?
Aka! Kwanza kitu huwezi amini na rangi yangu yote hii inasifiwa. Sijawahi sipakagi mafuta. Zaidi ya kujipulizia perfume naenda zangu kazini basi sijipakagi mafuta.
Kweli natarudi.
Ndio maana rangi fulani hivi.
Sasa mbona upauki kama upakaji mafuta?
Ndio nakwambia sisi tuna damu zetu, damu kali. Nakwambia hivi mimi mama yangu Aisha, mimi mama yangu alionizaa. Ya mwenyewe ukimuona, kwanza tazama mdogo kwangu, wewe unasema Zari. Mama yangu ukimuona pisi babu. Pisi kweli kweli, nakwambia pisi imenyooka. Ai! Ah!
Zuchu. Zuchu Piskali.
Zuchu Harmonize, Zuchu Piskali.
Unamwambia nini sasa Diamond akisikia hii interview?
Nachomwambia tu Diamond. Diamond usimwache Zuchu, ng'ang'ana kwa Zuchu. Najua unatafuta ustaa, lakini una ustaa mkubwa babangu, kwa hiyo usiongezee ustaa mwingine, utadhurika. Na mtangaze ndoa yenu live kabisa. Kama ushamuoa Zuchu hutaki tu kutangaza.
Maana mimi kufikia hapo sina la ziada, niwaambie watazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, kama haujasubscribe katika channel hii, hebu subscribe sasa ili upate habari zetu kila tunapo upload. Asante sana.